Mahakama ya wilaya sisi tuna mahakama za mwanzo 8 katika maeneo mbalimbali, maeneo ya Nzela huko Nyamboge, tunaenda mpaka Kasamwa, tunaenda mpaka Butundwe. Kama kuna wasikilizaji wetu huko wajiandae kabisa na wafuatilie kabisa mambo ambayo yatakuwa yanaendelea katika kipindi hicho cha wiki nzima ya sheria nchini, kwa sababu tuko dedicated kuwapa elimu na hasa pia kuwahusisha na masuala mazima ya dira ya taifa ya maendeleo 2050, jinsi ambavyo dira hiyo inatamka mambo ambayo serikali inataka kuwafanyia wananchi, na mojawapo ya kipengele mle ni masuala ya haki, kuwa na jamii jumuishi.
Ndio. Mm.
Na sisi tunadhani na tunaamini hivyo kwamba hatuwezi kupata maendeleo hayo yote bila kuwa na amani.
Ndio.
Na ili tuwe na amani, chombo cha mahakama na hasa Mahakama Kuu Kanda ya Geita na mahakama zake zote wanawajibika kutoa haki kwa wananchi tena kwa wakati na kuifanya haki ifikike kwa urahisi zaidi.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa katika kipindi hicho cha wiki ya sheria ndo tutakuwa tunajipambanua na tunawaeleza wananchi ni kwa nyanja zipi na njia zipi tunaweza tunazitumia ili turahisishie wao waweze kutufikia na kuweza kupata haki zao, ili tuweze kutunza amani yetu, ili tuweze kufikia hayo maendeleo tuliyojiwekea ya 20 20 50.
50.
Ya, kwa hiyo kama nilivyosema, sisi tuna maeneo makubwa sana mpaka Nyarugusu kule, maeneo ya Busanda, Bukori, kote huko ni maeneo yetu, ni wateja wetu, wa mahakama. Kwa hiyo tutapeleka elimu maeneo hayo pia.
Mm.
Katoro tuna baadhi ya maeneo tumepambanua kwa ajili ya kutoa elimu. Hapa hapa Geita mjini tutakuwa tuna maeneo yetu, viwanja tumevia mark pale EPZ kwa ajili ya kutoa elimu. Si hatutakuwa peke yetu, tuna wadau pia wa masuala ya elimu.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo tuwakaribishe wananchi wote kwa kweli wa Geita wote, watenge muda wao, wajisikie huru kabisa kuikaribia mahakama.
Mm.
Na unaweza ukaja hata mahakamani penyewe ambako tunatoa haki. Kama una shauri lako, una jambo lako, una maoni yako, usisubirie mtaani. Hata pale pale mahakamani tunakuwa tunaendelea na hiyo program ya kuwapokea wananchi na kuwaelimisha na kuwaelekeza kuhusiana na mwelekeo wa mahakama kwa mwaka huu 2025.
Mm. Naruhusiwa kuja. Wananchi wengi wanapoogopa sana mahakamani, lakini kuna baadhi ya wananchi kutoka maeneo ya Nzela wapi anatamani kujua hivi hakimu huwa ni mtu wa namna gani? Yaani unajua kuna mtu ana ndoto ya kutaka kumuona hakimu, hivi hakimu ni mtu wa namna gani?
Mm.
Labda niwatoe hofu kwa maneno yafuatayo. Hakimu ni kijana wenu, amezaliwa kwenye jamii ile ile,
Mm.
Mm.
amezaliwa na jirani yako, amezaliwa na wazazi, shangazi yako.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza ni Mtanzania na ni mwananchi kama wewe.
Mm. Ndio.
Lakini la pili ni mtumishi wa umma. Ni mtumishi wa umma.
Wa umma.
Kama walivyo watumishi wote unamuona watendaji wa kata, madiwani, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, walimu wakuu, wote hao wako pale kwa ajili ya kupa huduma.
Mm.
Na swala la haki, swala la mahakama ni swala la huduma kama huduma nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi wawe free kabisa kuja katika ofisi za umma.
Mm.
Ile ni ofisi ya umma kabisa.
Mm.
Unaweza kuja ukauliza swali lolote na ukahudumiwa kwa vyovyote. Na mahakamani sisi waga hatusemi kwamba yani ukamwona tu mtu usoni hivyo ukasema huyu sasa ni mhalifu atembee miaka 10.
Kwamba huyu mhalifu huyu.
Hapana, hapana. Kuna michakato mingi sana.
Ndio.
Naam.
Na ndio maana hata kwenye wiki ya sheria watakaokuja wananchi ambao tunakaribisha wajitokeze kwa wingi, watagundua, wataona kwamba tuna wadau wengine wa sheria ambao tunahusiana kwenye mnyororo mzima wa ule wa haki.
Mm.
Okay.
Kwa jambo litaanzia polisi, utachunguzwa, ushahidi kama hata ushahidi hata haupo mahakamani hata unaweza usifike.
Ndio.
Lakini kama ushahidi upo atakuleta mahakamani.
Mm.
Na mahakamani baada pamoja na ushahidi wao kuja mahakamani, tutasikiliza. Lazima kwanza usikilizwe kabla hujahukumiwa au hujatiwa hatiani kwa jambo lolote.
Mm. Lolote.
Kwa hiyo tutasikiliza na upande wako wa maelezo.
Mm.